Mambo matatu ya muhimu ya kuzingatia wakati unapohisi biashara yako inaelekea kufa. Jambo la kwanza na la muhimu ni kupunguza matumizi yasiyo ya lazima. Ili biashara yoyote iweze kukua, inahitaji kuwe na mzunguko wa fedha, kuwe kuna fedha inayoingia, lakini kuwe kuna kiasi kidogo cha fedha kinachotoka. Kwa hiyo hakikisha kwenye biashara yako kuna kiasi kikubwa cha fedha kinaingia, lakini kuna kidogo kinachotoka, lakini hata kile kidogo kinachotoka kiwe ni cha matumizi ya muhimu na ya lazima. Watu wengi wanapoona biashara imekuwa na mzunguko mkubwa wa fedha, hata matumizi yao huwa yanaongezeka. Katika biashara hii ni mbaya, kwa sababu unapofanya hivyo unakuwa unaiua biashara yako taratibu. Kwa hiyo hakikisha unapunguza yale matumizi yote unayojua siyo ya lazima. Lakini jambo la pili na la muhimu la kulizingatia ni kuzingatia mauzo. Unauzaje? Lazima uangalie kwamba natumia njia gani kuuza. Lazima ujiulize kama muuzaji, je, mteja niliyemuuzia jana anaweza akarudi leo tena nikamuuzia? Mteja niliyemuuzia jana anaweza akamwagiza rafiki yake kuja kununua tena kwangu? Lazima ujiulize, naweza kutumia mbinu gani kuweza kupata wateja wapya. Ujiulize kwamba natumia mbinu gani kuwafanya wateja waendelee kununua kila siku kwangu. Lazima uje na mbinu mpya za mauzo, usiuze kwa kukariri. Tengeneza mbinu ambazo zitakusaidia kuuza siku kwa siku. Tengeneza mbinu ambazo zitakufanya uwe muuzaji namba moja katika biashara yako, kwa sababu biashara usipouza, hapo hakuna biashara. Usipouza huwezi kupata fedha. Lakini jambo la tatu la kuzingatia na la mwisho ni kujifunza vitu vipya. Kama muuzaji lazima inakuhitaji ujifunze vitu vipya ambavyo vitakupa ujuzi wa kukusaidia wewe kuuza katika mauzo yako. Jifunze hata kwa ambao walishawahi kufanya hiyo biashara unayoifanya wewe. Unatakiwa pia kujifunza kwa watu ambao ni wapinzani wako. Wajue wapinzani wako nje ndani zaidi ya wanavyojijua wao, kwa sababu itakusaidia kuweza kujua mapungufu yao na itakusaidia kuweza kujua mafanikio yao. Ukiwajua vizuri wapinzani wako, moja kwa moja pia utakuwa umejijua na wewe, na utakuwa umejua madhaifu yako na mapungufu yako, kwa sababu ukiwajua vizuri wapinzani wako ni rahisi kuwashinda, lakini usipowajua huwezi kujua hata unaanzia wapi kuwashinda. Kwa hiyo lazima uhakikishe unajifunza vitu mbalimbali, kwa sababu ukijifunza vitu vingi itakusaidia kutatua changamoto unazokutana nazo katika biashara kwa gharama ndogo, kwa sababu huenda ungemwajiri mtu wa kukutengenezea matangazo, lakini ukijifunza mbinu za matangazo, ukijifunza ujuzi kwenye matangazo, utakuwa unafanya mwenyewe matangazo. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo matatu muhimu ya kuzingatia pale unapohisi biashara yako. Kwa hiyo ukifanya hayo niliyoyafundisha hapo juu, ukiyafanya kwa umakini na kwa weledi, biashara yako itarudi ilipokuwa mwanzo, kwa sababu ukiyazingatia vizuri itakutoa sehemu ambayo ulikuwa unaelekea kufa na itakurudisha sehemu ya juu. Asante na endelea kufuatilia, usichoke.